Karibu mtazamaji wangu kufahamu kwa ufupi historia ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Jina langu naitwa Aloisia Muhina. Shirika hili ni taasisi ya umma inayojishughulisha na uendeshaji wa makazi bora nchini Tanzania. Limekuwa kiungo muhimu katika kuhakikisha Watanzania wanapata makazi ya kisasa, salama na yenye gharama nafuu. Kupitia makala hii tutachambua historia ya NHC, malengo yake, umuhimu kwa wananchi, mchango wake kwa watumiaji na miradi inayotekelezwa kwa sasa. Historia ya NHC. NHC ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 45 ya mwaka 1962 ikiwa na lengo la kushughulikia tatizo la makazi mjini. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alitambua umuhimu wa kuwa na shirika la kitaifa litakalowezesha wananchi kupata makazi bora. Tangu kuanzishwa kwake, NHC imekuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa usimamizi wa nyumba za makazi na biashara kote nchini. Malengo ya dira ya NHC. Dira ya NHC ni kuwa mtoaji mkuu wa huduma za makazi bora na nafuu kwa Watanzania. Malengo yake ni pamoja na kujenga na kuendeleza nyumba za makazi na biashara, kutoa huduma za upangishaji na uuzaji wa nyumba kwa wananchi, kushirikiana na sekta binafsi katika uendelezaji wa miradi ya makazi, kuhakikisha upatikanaji wa makazi bora kwa watu wa kipato cha chini, cha kati na cha juu. Umuhimu wa NHC kwa wananchi. NHC ina umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Tanzania kwa njia zifuatazo. Upatikanaji wa makazi bora. Kupitia miradi yake mbalimbali, NHC imewezesha wananchi kupata makazi ya kisasa yenye huduma zote muhimu. Kuchochea maendeleo ya miji, ujenzi wa nyumba, miundombinu unaofanywa na NHC umechangia katika ukuaji wa mji na maendeleo kiuchumi. Ajira. Miradi ya ujenzi ya NHC imezalisha ajira kwa maelfu ya Watanzania katika sekta ya ujenzi na huduma zinazohusiana. Kuwezesha umiliki wa nyumba. Kupitia mpango wa My Home, My Life, NHC imewezesha wananchi kumiliki nyumba kwa masharti nafuu. Mchango wa NHC kwa watumiaji. Watumiaji wa huduma za NHC wamefaidika kwa njia mbalimbali. Upangishaji wa nyumba. NHC inatoa nyumba za kupanga kwa bei nafuu katika maeneo mbalimbali nchini. Uuzaji wa nyumba. Wananchi wameweza kununua nyumba zilizojengwa na NHC kwa masharti rahisi ya malipo. Huduma ya usimamizi. NHC inasimamia nyumba zake kwa kuhakikisha zinakuwa katika hali nzuri na salama kwa wakazi. Miradi inayoendelea kutekelezwa na NHC. Kwa sasa NHC inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa makazi na biashara katika maeneo tofauti nchini. Baadhi ya miradi hiyo ni Morocco Square, Dar es Salaam, mradi mkubwa unaojumuisha ofisi, maduka, hoteli na nyumba za makazi. Iyumbu Satellite Center Dodoma, mradi wa nyumba 1000 kwa ajili ya watumishi wa umma kwa wananchi wa kawaida. Safari City Arusha, mji mkuu unaojengwa kwa ushirikiano wa sekta binafsi ukiwa na nyumba, shule, hospitali na maeneo ya biashara. 711 Kawe, Dar es Salaam, mradi wa nyumba za kisasa katika eneo la Kawe. Golden Anniversary Tours Dar es Salaam, majengo ya kisasa ya ofisi na biashara. My Home My Life, mpango wa kuwezesha wananchi kumiliki nyumba kwa masharti nafuu. Hitimisho. Shirika la Nyumba la Taifa la NHC limekuwa nguzo muhimu katika kuhakikisha Watanzania wanapata makazi bora na ya kisasa. Kupitia miradi yake mbalimbali, NHC imechangia katika maendeleo ya miji, uchumi na ustawi wa wananchi. Ni jukumu la kila Mtanzania kuunga mkono juhudi za NHC katika kuhakikisha Kila mmoja anapata haki ya kuwa na makazi bora. Mpaka kufikia hapa tumetamatisha makala yetu. Mwandaaji wa makala hii ni Alfred Alfonsi Sindani na kusoma kwako na mimi Aloisia Muhina.
Makala hii imedhaminiwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC pamoja na Top Plus TV.